Bosi Yanga aanika walivyolisajili beki la kazi. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe amesema haikuwa rahisi kufanikisha usajili wa beki mpya wakati Mamadou Doumbia raia wa Mali. Doumbia ni kati ya wachezaji watatu waliofanikiwa kusajiliwa na Yanga katika usajili wa dirisha dogo uliofungwa Januari 15, 2023. Wengine ni Metacha Mnata na Kennedy Musonda ambaye ni mshambuliaji. Yanga imewasajili wachezaji hao kwa mujibu wa mapendekezo ya benchi la ufundi lililokuwepo chini ya kocha mkuu raia wa Tunisia Nasreddine Nabi. Kamwe amesema rais wa Yanga Engineer Hersi Said anastahili pongezi nyingi baada ya kufanikisha usajili wa beki huyo mwenye umbile kubwa. Kamwe ameongeza kuwa Hersi alifanya juhudi za kutosha kuingia katika kambi ya Mali na kumchomoa beki huyo aliyekuwa katika kikosi kinachoshiriki michuano ya Kombe la Mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN. Kwa mujibu wa kanuni za mashindano ya CHAN zinazohusisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani tu, Doumbia yupo katika kikosi cha Mali kinachocheza mashindano hayo. Hivyo wanayanga beki wao kitasa Mamadou Doumbia watarajie kumuona kuanzia michezo ijayo ya ligi baada ya kujiunga nasi mchezaji Musonda. Kiukweli haikuwa rahisi kumpata mchezaji huyo, hivyo inabidi apongezwe rais wetu Hersi kwa alichokifanya kumpata beki kubwa mpya mwenye hadhi ya kuichezea timu kubwa kama hii. Hiyo ni nukuu ya bosi Kamwe.